Ya Busta Rhymes akakutana na content creator dogo tu mmoja, ana miaka siku 10 na ngapi, miaka 10 na kitu, akawa anamuita Busta Rhymes Tracy Morgan. Baada ya dogo kumuita Tracy Morgan Busta Rhymes, ikabidi Busta Rhymes aondoke alipokuwa, akamfuata yule dogo content creator alipo, akamuuliza, "Yo, what's your name? Jina lako nani?" Dogo akamtajia, "Hewe nani?" Akamwambia, "Mimi ni content creator." "Una miaka mingapi?" Akataja miaka. Akamwambia, "Unaniita nani?" Amna, kwa Tracy Morgan. "Unamjua Tracy Morgan?" Akamuuliza. "Hamna, si nini, namuonaga mitandaoni."
Tracy Morgan. Oh, Tracy. What did I just say?
Wait, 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 wait. What did you say?
Nah.
What did you just say?
My boy out here.
Hold on, hold on, hold on. Put your camera down. What did you just say?
My boy out here.
Yeah.
Gentleman right here with all the
Tracy Morgan.
Sasa mimi kwa mimi ninavyofahamu Tracy Morgan na Busta ni star zaidi yani maarufu. Ukitaja mtu maarufu zaidi kwangu mimi, Tracy Morgan na Busta Rhymes, mimi naamini Busta Rhymes ana fan base kubwa, ni maarufu zaidi kuliko Tracy Morgan. Sasa jamaa akawa anashangaa, ina maana mimi sijulikani? Akawa anauliza even amtajie yani hata kazi anayofanya Tracy Morgan, dogo hana hajui. Yeye Busta Rhymes ndo akawa anamuelewesha. Yani Busta Rhymes ndo akawa anazungumza naye, "Yo, mimi naitwa Busta Rhymes, mimi ni mtu fulani fulani, ngoma zangu labda ni hizi na hizi na hizi." Ushanielewa? Content creator wana nguvu sana kuliko hata star mkubwa yani. Kwa mfano ukienda Marekani sasa hivi mtu kama IShowSpeed ana power kuliko mastaa wengi sana Marekani. Sasa Busta Rhymes anaona huu dogo au ana nguvu, anapoendelea kueneza taarifa za uongo, maana yake atafanya hata mimi jamii hawa Gen Z wa sasa hivi wanisahau, wasinijue. Kwa akamfuata dogo akawa anamwambia mimi ni mtu fulani, nimefanya kazi fulani, akaja anajieleza. Yaani wewe dogo inakuwaje? Yaani akawa anamshangaa. Why unakuwa na confidence ya kufanya content na unafanya content kwa mtu ambaye humjui? Unamrekodi mtu humjui. Then unapeleka YouTube, maybe wherever utakavyopeleka wewe, unaandika Tracy Morgan na wakati mimi ni Busta Rhymes. Na even kaangalia hata kwenye content alizorekodi dogo katumia jina la Tracy Morgan badala ya Busta Rhymes. So jamaa akawa anazungumza naye pale, anamuelewesha na nini. So mimi nataka nitushie kidogo na Gen Z. Kitu gani ambacho wewe unahisi Gen Z wamesha kukifanya kwa shangao kaamini Gen Z hawana taarifa? Of course wanatamani kufuatilia vitu lakini taarifa hawana. Hem, niambie kitu gani wewe kilisha kukushangaza kwa Gen Z? Kuna issue moja nimeona.